Mnada wa kwanza wa mifugo katika kaunti ya Narok uliohudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta umezinduliwa. Lengo la mnada huo ikiwa ni kuwaleta pamoja wafugaji ili kutafuta soko, kama anavyotueleza Afrikan Njogu.
Ni katika maonyesho haya ambapo wakulima wengi walipata kujifunza mengi kuhusiana na kuimarisha ukulima na afya ya mifugo yao. Rais Uhuru Kenyatta alijinunulia ng'ombe aliyekuwa mzito zaidi wa kilo 1460 kwa shilingi milioni 1,150,000.
Ya kitaifa ambayo tunataka kuleta hapa Narok ya kujenga tannery hapa, ndio ngozi ya nyama ya ng'ombe zenu muwe mna process, vijana wapate kazi, and you start manufacturing leather products hapa Narok. This is the meaning and the true meaning of devolution, to support enterprise at the grassroots level and create jobs for our people at the grassroots level.
Na hapa jijini Nairobi, mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta amezindua awamu ya 4 ya mbio za masafa marefu za kampeni ya Beyond Zero zitakazofanyika mnamo tarehe 10 mwezi Machi mwakani. Akizungumza katika uzinduzi huo katika ikulu ya rais, Margaret alisema kuwa nia ya mbio hizo ni kuchangisha pesa ambazo bali na kuwasaidia kina mama na huduma za afya ya uzazi zitatumika pia kuwasaidia walemavu nchini.
Yo, yo, yo. Yeah, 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 yeah.
Na hatimaye, mwanamuziki Saida Karoli wa Tanzania amewasili humo nchini ili kutumbuiza mashabiki katika kilabu ya Meladen tarehe 7 mwezi huu. Karoli ni miongoni mwa wasanii wengine kama vile Musa Jakadala na El Rais Matadien ambao watapanda kwenye jukwaa la burudani. Hafla hiyo imedhaminiwa na runinga ya Citizen, Radio Citizen na Viusasa, stesheni zinazomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services. Afrikan Njogu, runinga ya Citizen.